Isopo TV tumetembelea maeneo ya Kiliba Ondes ambapo kunapatikana maantena nyingi, lakini tutapenda kujua kiundani zaidi kuhusiana na antena kubwa hii ambayo inasemekana ni moja kati ya antena ndefu sana na inasemekana ndio kubwa zaidi Kongo nzima. Sitokuwa mrefu sana, mengi zaidi historia utapata kuijua kupitia mzee tulionaye hapa, sababu yeye ndo anaendelea kuitunza hadi sasa. Asante na karibu. Tulikujuza mwanzo kwamba utapata kujua historia kuhusiana na antena kubwa hiyo ambayo unaendelea kuitizama hapo, na hapa tayari tuna mzee ambaye ndo mpaka sasa anaendelea kuitunza. Utapata kufahamu mengi kupitia yeye. Amjambo mzee,
Mambo sana.
Unaweza kujitambulisha pia mzee?
Mimi naitwa Bingwa Mafuta Jamari.
Asante sana mzee. Watu walitaka wafahamu kwa nini ile antena iko pale mpaka sasa na iliwekwa pale wakati gani?
Antenne iko, tulienga antenne depuis mwaka 79. Tunaonogea antenne le 3 août 80. Ndio tunaonogea yake ile.
Ndiyo maanake inawezekana kwamba mulianza mu 79 na mkainaugure mu 80, donc mwaka moya tu nikafika na yala gisi iko pale.
Kayala tulikuwa watu mingi sana. Na Kayala.
Asante. Na nijua nini baliitia pale?
Balitia pale sababu ya maimaje baofishe bote ba Uvira habaone habafate maimaje ya Burundi ndio walikuwa wanaona. Maimaje ya Tele Kinshasa haionekane. Na mpaka hivi antenne iliharibika, kungali tu fujo fujo. Bofishe ba Uvira bako banapenda ile antenne itengenezwe, sababu antenne iliharibika hapa kupita ya nyuma ya ndio ya songa mbele ya nyuma ndio iliharibika.
Ndiyo, maanake ilikuwa ilitumika kwanza mwanzo na ikakia haribika. Ilikuwa natumika, ilikuwa na pana image ya television gani?
Ilikuwa na pana image ya Tele Kinshasa.
Ah, Tele Kinshasa mpaka saa hizi ingali.
Hata iliharibikaka.
Na ile television nayo iliharibikaka.
Na television yote iliharibikaka.
Ah, watu walitegemea kujua kwamba eske ipo siku itatengemana hii antenne yetu angali watakia itengeneza.
Hivi njoo mawazo tuko nayo asema ADG wetu wafanye nguvu na sizana hawa ba ofisi bakuwa ba Uvira batengeneza, hata bakuwa ba Uvira bako wanataka ile antenne itengenezwe.
Ah, ni president Ndio, ni president ndo aliyaishimamisha pale ama ni bazungu fulani?
Sababu ya kuona maimage. Mwenyewe alisimamisha ile nini Mobutu.
Mobutu ndo alisimamisha. Alisaidiwa na nani?
Mobutu alisaidiwa na nani? Na Mobutu mlikuwa mnaona vile alikuwa atumikisha makazi yake yanga yanga.
Ndio.
Alipenda tu viu vile maendeleo ya Kongo.
Ah, tulifika pale tukakutana na anteni iko kubwa lakini inabaniwa na kachuma tu kadogo hivi ndo kanaibana. Ni aye juu ya ile chuma.
Ile yote ndio tuliona, hata sio wakati tulijenga tulishangaa gishi ile anteni iko na kale kakule chini kadogo ndio kanasimamisha ile chuma pale. Na inatoka kule chini sana mbali.
Ndio.
Ile simamu naona inatoka mbali sana.
Ah, okay. Na ile makamba yenye tulikutanana nazo pale nao kazi yayo nini?
Ile makamba ina kazi ya saa ingine pepo inaweza kuwa mingi, inakaza anteni isianguke.
Ah, inakaza anteni isianguke. Na wakati wetu tulishuhudia kule yulu panawaka kampule hivi kanawaka, lakini mpaka sasa kashazimika. Ni ilikuwaje mpaka kakawaka na kakazimika?
Ile ndio santilite ya bale watu na ile ingine mantene yote iko pale, banakamata kule na bako na mapare watu bani banaengenga mantene pale.
Ndio.
Bananitaka pale bako na manini na mapare ingine kumukono banatafuta fasi ya nini mpaka kale kakule yulu njo banafataka.
Ah.
Bakisha ona kale kakule yulu kana kamata imagine kamata sasa pale sasa tutayengea hapa.
Ndio. Ah, maana kale kanapana connection na réseau.
Ndio.
Ah, sasa mzee we ni nani pale kwa ile antenne?
Mimi pale niko sentinelle.
Ah, maana uko guard tu unaichunga.
Ndio kazi yangu tu tangia zamani, ni mimi ndio nilienga hayo na mpaka leo niko pale.
Unaendelea kuichunga. Na pia mzee, kwa ukubwa zaidi gisi tuliiona pale, inaweza kuwa ya ngapi Mkongo kwa urefu?
Ile anteni iko ya pili mu Mkongo.
Na Mwafrika?
Mwafrika pa maiwa tu Mkongo ni ya pili.
Ah, kutoka ya wapi?
Kutoka Uvijima njo ingine na ile njo mbili tu Mkongo wa burefu kushinda yote. Kuna burefu wa 150 metre.
Na mzee, mwanzo si wakati tunakomala komala tulikuwa sikia ngasema ile anteni iko pale ni ya Sikreri.
Sikre iliko ya leta, si tu kupekee ya leta. Mnaona ile antena wakati ilikuwa Sikela alikuwa anakamata moto kwetu kusiba ba television. Si njo tunakoma moto kulu kuma ya moto tunaingiza pale. Hiyo tunaingiza si vile ya profite kwetu.
Sikreri nikaprofita kuikamata.
Njo vile tuko pale.
Okay.
Vile nyumba yetu inaharibika, Sikeli kwa tumikisha na magrupu yake tu.
Ndio.
Lakini leo tu wakiponesha ile na mtaona tena moto niingie. Sasa pale tuko tunatumika na group, tunatumika na moto. Mbo, ile group yetu iko ilikuwa mule. Ilikuwa nafanya tunatumika ti moto inaenda na group inajidemaria yenyewe automatic. Hapana sema mafuta kwenda kuwakisha, hapana. Hayo yenyewe tu inajidemaria automatic.
Sawa, asante mzee, tunashukuru sana kwa ufafanuzi ambao unaendelea kutupatia saa hizi. Tunashukuru sana maana maswali yote ambao walitaka kujua kuhusiana na ile antene wanaipata kuhusiana, majibu yote wanaipata kwako. Tunashukuru sana mzee wangu.
Yote hata kutoka Kinshasa wanakuwa wanatafuta ni mie. Mimi niko natumika pale, hata anteni iko vile niko nalipiwa reglementaire kila mwezi.
Sawa, tunashukuru sana mzee wangu. Tunashukuru.
Kama uko na bahati unapata kazi kuletea wewe, uko na bahati ya Mungu.
Ndiyo.
Kama unapata matrikili Kinshasa, bibi niko matrikili Kinshasa. Na ile matrikili yangu hata niko hivi niko nalipiwa. Unaona kwetu kunikaka sema mafusa.
Hapana. Safi sana ndugu mtazamaji wa Isopo TV, ushaendelea kupata mengi sana kupitia mzee Mafuta, mzee ambaye anaendelea kuitunza ile anteni mpaka sasa, vyombo haviibiwi. Amna tatizo yote ambayo inaendelea kukutana antene, ni ulinzi wake mzee Mafuta hapa, na ushaendelea kupata mengi, historia fupi kuhusiana na antena. Mwanzo tumekujuza kwamba inaweza ikawa antena moja kabambe ndani ya nchi nzima, lakini mzee ameshakwambia kwamba ni ya pili nchini kote. Asante.